Msaada wa Mungu katika hizi nyakati za mwisho upo karibu sana. Haihitaji gharama kubwa sana kupata msaada wa Mungu katika hizi nyakati za mwisho. Only what you need at this end time is to abide in his righteousness. Yani amua kuwa katika haki yake, amua utauwa, amua utakatifu. Na hapo ndo kugumu, maana wakati Biblia inasema nyakati za mwisho maovu yataongezeka. Sema amina hapo. Wala hahitaji kufunga na kuomba, Baba niko hapa nitokee. No, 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 no. Wewe amua kutembea naye, atakuwa anakutembelea. Unajua anachofanya nini? Anafanya kama pale Edeni. Sema amina. Pale Edeni maandiko anasema walikuwa wafungi na kuomba Mungu awatembelee. As far as they were righteous with God, saa ya jua kupunga Mungu alikuwa anakuja anatembea pamoja nao. Do you know at this end time God assistance, msaada wa kimungu juu ya huduma genuine, msaada wa kimungu juu ya watu genuine. Mungu haonekani kwa sababu kanisa lina michanganyo, lakini msaada wake katika hizi nyakati za mwisho upo karibu sana kwa watu ambao wameamua kujikana, wameamua kumtafuta, wameamua kuacha kila kitu, wameamua kujisacrifice kwa ajili yake. Oh my God, he will bring assistance even without prayer. Kwa maombi hayana nguvu kama mahusiano yako na Mungu yameharibika. Tafuta kuwa na ushirika na Mungu, tafuta kuwa na mahusiano na Mungu. Naomba nikupe siri ya nyakati za mwisho. Huduma zote utakazoona zimepaa kimataifa ni kwa sababu watu hao wako aligned na righteousness ya Mungu. Waimbaji wote, unajua kwa nini Mungu amewashusha wengine hata una mudi nao tena? Yaani tunataka kuwasema anaboa siku hizi, nisikilize. Mungu amewashusha credit ili apandishe waimbaji wenye standard za ufalme wa Mungu. Hata wachungaji wengi wataondolewa kwenye mioyo ya watu. Hata walio maarufu, God will bring them down in people's heart because God wants to raise giants. Hata kuinua watumishi wa haki. Mungu anatafuta mabinti ambao atawasaidia waende manchi wakasome sehemu mbalimbali duniani, but ladies with a genuine heart, they love him genuinely. Mungu anatafuta vijana ambao atawapa uchumi utanuke, wao mabilionea hawatapata shida because they are aligned with the spirit of the Lord. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana anazungumza kwa habari ya kanisa la Thiatira, na ndio ili kanisa ambalo lilianzishwa hapa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, ndio mahali ambapo lilienda kuanza. Ulipomuona yule mtu anasema, nikaona kwenye maono mtu anakuja ananiambia shuka Makedonia, katika kanisa la Thiatira. Thiatira ndio ulikuwa mji wa Lydia na ndio kanisa lilipoanzia hapo. Kwa hiyo naongelea kitu ambacho ni unabii ambao ulipita lakini ni hai mpaka sasa hivi. Ananiambia ya kwamba wale ambao walishika ahadi yangu, walivumilia mpaka mwisho, anasema nitawapa funguo na mamlaka juu ya mataifa. No matter it will cost you, but decide to live the life of righteousness. Masura bashanta bakolia bahas. Ukiona maisha yanakupiga, kuna swali la kimahusiano mahali. There is a problem of relationship. Kuna namna ya kimahusiano hujawa nao serious na Mungu. Yamkini umeacha dhambi lakini bado hujampa Mungu nafasi ya kukuongoza. It is possible to stop sinning and you can stop God to lead your life. Don't compromise. Usirahisishe mambo. Nasikia niseme katika hizi nyakati za mwisho Mungu anatafuta wamama atakaowaamini, wadada atakaowaamini. I'm telling you, hautafunga na kuomba visa. You will never fast. If you see yourself you are fasting and pray, God show me that place. No, no, no. Mungu ajua, najua mwanangu lazima uende pale. Umenishika na kwa sababu umeishika sitara yangu, sitakutupa, sitakuacha. Utafunga na kuomba na kusema Mungu nataka mume, nataka mume. At this end time, heaven is ready. I assure to you, any genuine man, any righteous woman, mtu yoyote ambaye ameamua kumtafuta Mungu kwa kumaanisha. Wengine ndio mmeanza, una miaka mitatu minne, unaona kama umemaliza, Mungu bado hata hajakuamini vizuri. Kwanza unasema umesimama, kumbe uko mguu mmoja ndani mwingine uko nje. It's like you are testing. Mambo labda yaende ndio nione yatatokea. Wewe utapata tabu. Miaka 15 utazunguka jangwa hilo. Mungu anataka watu wanaoingia moja kwa moja, kama ni kwenye box ingia. Jidhabihu 100%. Mwambie Mungu, kama nitapoteza chochote acha nipoteze.